Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wa fuatiliaji wa akaunti yetu ya ABALQAASIM Online TV, hujambo na karibu tena katika kupata mwendelezo wa kisa chetu kile pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya Season 2. Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Leo tupo katika season 2, tupo katika sehemu ya 34. Kabla ya kusonga mbele kuangalia sehemu ya 34 inasemaje, ni kuombe wewe ndugu yangu ambaye bado huja subscribe, tafadhali subscribe sasa ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie hutojutia kwa uwepo wako hapa, kwani kila kitu kiko vizuri katika visa na matukio mbalimbali. Lakini pia napenda nikualike wewe ndugu yangu ambao umechoshwa na matatizo mbalimbali, nuksi, mitihani mazito sana, wachawi wanakufuatilia, wanga wanakuumiza, mashetani yanakutesa, maradhi yanakunyemelea, umaskini na dhiki mbalimbali za kimaisha zinazosababishwa na mfumo wa nguvu za giza. Basi siku ya tarehe 27, kwa maana tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2026, tutakuwa na dua kubwa sana ya kufanya kafara kwa ajili ya maombi, kumwomba Mungu atuondoshee majanga na matatizo mbalimbali. Utaratibu wa dua, fuatilia vipindi vyetu vya live kila siku, utaweza kupata utaratibu wake na kitu gani kinaendelea. Kwa sasa tuangalie sehemu ya 34 inasema nini. Kabla ya kuangalia sehemu ya 34 inasema nini, tujikumbushe kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Naam, tuliishia pale ambapo Bwana Abrash na mama yake Bi Hasnan wapo kwenye meeting maalum, wamekaa wakijadiliana. Hasnani anamuomba Abrash amweleze wapi aliko Saraya, kwa sababu ni hatari kumshikilia Saraya katika mazingira kama yale. Lakini sambamba hapo hapo naye Bwana Abrash anamwambia mama yake naye amweleze Saraya ni nani, kwa sababu yeye kuto kumjua Saraya pia kwake hakuleti amani. Ndipo Bi Hasnani akamwambia, una uhakika nikikueleza utaniambia Saraya yuko wapi? Abrash akasema ndiyo. Hasnani akamwambia, ina maana kweli wewe ndiye uliyemshikilia Saraya? Abrash akasema ndiyo. Sasa na tusonge mbele. Baada ya Abrash kukiri kwamba yeye ndiye aliyemkamata na kumshikilia Saraya, Mama Hasna alikasirika kweli kweli, alinyanyuka akawa kama mbogo, akaanza kuongea maneno makali huku akibwata sana. Akasema, wewe ni mtoto ni mpumbavu sana. Anaongea maneno yale kwa ukali sana. Anamwambia hivi, unajua hiki unachokifanya, unajua ni hatari kwa kiwango gani wewe? Unafahamu nini unachokifanya au unaongea ongea tu hapa? Abrash akamwambia kwa mpole, kadiri unavyoanza kuniwakia ndivyo unanitia mashaka zaidi na Saraya. Tafadhali nieleze kwa utaratibu, Saraya ni nani na kwa nini umekuwa ukimhofia namna hii mama yangu jasiri, mama ambaye hujawahi kuogopa vitu ovyo ovyo, mama ambaye umepambana vita vingi, umepambana na viunzi vingi, kila hata baba hakuwezi, kwa namna ulivyopambana mpaka kufika hapa leo. Nakuona kabisa una hofu kubwa ya kuona Saraya amepotea. Niambie taratibu ili nikuelewe. Bi Hasnan alivyosikia maneno yale kutoka kwa Abrash, akamtazama, kisha akakaa chini taratibu, kisha akamwambia, Abrash mwanangu, ona sasa, kwa sababu ya nguru mbili unadiriki kumuumiza ndugu yako, mwenzako, mtu wako wa karibu, askari wako mtiifu. Unajua hiki unachokifanya ni tatizo kubwa sana. Abrash akasema, nakuelewa mama yangu, mimi sio mwenda wazimu wala sijachanganyikiwa mpaka nafikia mahala nafanya haya, ninachokifanya nakijua. Akamwambia, sharti dogo tu mama, niambie yeye ni nani? Tunamalizana hapa hapa, Ukiniambia tu Abrash ni nani, ukiniambia tu Saraya ni nani, tunamalizana. Bi Hasnani akamwambia, yeye ni mtoto wa kiongozi mkuu wa himaya za Masubiani. Unamjua Mari bin Fatani wewe? Huyo ni mtoto wake. Na kwa taarifa yako, huyo Saraya na Sadania ni ndugu, aliyekuwa mke wako ni ndugu. Abrash akasema, eti Saraya ni shemeji yangu? Akamwambia, ndiyo, Saraya ni shemeji yako. Kuna ukweli ambao ulikuwa hujui, ambao leo kwa sababu hii utalazimika kuufahamu. Huyo na marehemu mke wako wa mwanzo ambao ni Sadania walikuwa ndugu, wote baba mmoja. Baada ya mimi kujua kuwa nilimuua mkeo kimakosa, ilinibidi niadhibiwe. Adhabu ilikuwa ni mimi na baba yako tuasiwe nguvu zetu za kijini na tutupwe duniani tukageuzwe kuwa vibwengo huko. Jamii zote za kijini zililiafiki hilo jambo. Mari ni babu wa mababu wa kijini. Hakuna ukoo usiomtambua kutokana na msaada wao waliosaidia himaya nyingi sana za kijini. Msaada wa majini ya himaya za kisultani wote unatokana na Mari bin Fatani. Ndipo katika kuyazungumza na kuonekana kwamba tusamehewe, ndipo akaja jini kutoka katika falme za kisultani aitwa Gharbani pamoja na Kindiasi. Tulilazimika kusaini makubaliano mbele yao, kwa kuwa lazima tupeleke uongozi kwenye himaya yao. Yani ilitakiwa sasa Mari bin Fatani yeye ndo aziongoze ngome zetu kama adabu ya sisi kumuua binti yake ambaye hakuwa na hatia. Tulikosea na tulimtazama vibaya, na sababu ya kumuua kimakosa ni huyu mke wako wa sasa uliye naye, ndiye aliyetutia maneno na kutuonyesha kwamba huyu binti yupo katika himaya yetu kwa kutaka tu kupora na kupindua madaraka, na ndio maana akaolewa na wewe. Tulipokuja kuingia katika mtego wake na tukasababisha mauaji ya Sadania, na hapo tulipokuja kuchunguza tukagundua hatukuwa sawa, hatukuwa sahihi. Hapo sasa ndipo himaya zetu zilitakiwa zirudi katika mikono ya Mari bin Fatani, tuwe chini yake miaka dahari, na sisi tuwasiwe nguvu zetu, tukatupwe duniani, tugeuke vibwengo ambao wakudhalilika, wa kwenda hapa na kule kuombaomba, kusumbua watu. Lakini baada ya mazungumzo kwa muda mrefu mbele ya mfalme Garban, ndipo tukakubaliana, kwa sababu mke wako alifariki, alituachia Tarik. Tukakubaliana kwamba lazima Tarik awe ndiyo mtawala mkuu katika ngome zetu, au tumtafute kijana mwingine wa Mari bin Fatani aweze kuwa kiongozi. Yote haya yalidhaniwa kwamba pengine wangepinga watu kuwa mtoto wako kiongozi, na ndio maana mimi nilimchukua Saraya nikawa namlea katika ngome yetu, ili kama uongozi utatakiwa kubadilika utoke kwenye himaya ya mtoto wetu ama ya mjukuu wetu, basi tumpendekeze Saraya kuwa ndiyo kiongozi. Ndio maana mwanangu, umetuharibia kwa kiwango kikubwa sana. Mari bin Fatani amekasirika sana na amekwenda kutushtaki katika falme za kisultani kuonyesha kwamba sisi ni watovu wa nidhamu. Tumeamua kumgeuka pia na kumtoa mwanawe. Hebu niambie mwanangu, taarifa zikifika kwamba Saraya amefariki ama umemuua, na ikijulikana kwamba wewe ndio umemuua, unadhani tutakuwa katika hali gani? Hiki ndicho ambacho mwanangu ulikuwa ukijui, Nimeshakujulisha kuhusu Saraya. Niambie sasa, yuko wapi Saraya? Na nakuomba ukamtoe mara moja. Tafadhali sana, fanya hicho kitu. Usidhani kwamba ukiacha kufanya hivyo tutabaki salama. Abrash alitikisa kichwa kwa dharau akasema, kwa hiyo Saraya ni shemeji yangu. Hasnani akasema, ndiyo, naweza kusema hivyo. Nina siku moja tu imesalia kabla mzee Mari hajaja kutuwajibisha. Haya, niambie, yuwapi Saraya? Zamu yangu kukueleza unachokitaka nimemaliza, sasa ni zamu yako. Abrash akasema, oh, sasa sikia mama, kwa hili siwezi kumwachia Saraya. Kumbe Saraya anajua kuwa yeye ni nani, ndio maana anataka ampate yule Jinsun wangu ili atimize malengo yake ya kuwa na nguvu maradufu, sio akiwa anajiandaa kwenye kutawala dunia. Nisikilize vizuri mama yangu, hili mnalolitaka kulifanya ni hatari sana. Mtauza himaya, tutakuwa wageni wa nani? Saraya akitoka bado kwenu itakuwa ni hatari, iwe itakavyokuwa. Inavyoonekana lazima himaya itachukuliwa tu na huyo mzee Mari kupitia mtoto wake Saraya. Tena inaonekana hata wana mpango na Tarik. Mpango sasa umeelekezwa kwa Saraya. Siko tayari kuona himaya yetu inachukuliwa kwa sababu ya ujinga tu fulani uliotokea kwa mtu mwingine. Bi Hasnani akamwambia, mwanangu sikiliza, nisikize vizuri sana tena unisikize kwa umakini. Nikwambie kitu. Bi Hasnani anamwambia Abrash, nikwambie kitu mwanangu, nisikize kwa makini. Hii ilikuwa ni vita baina ya Hanshar na mke wako Sadania, ndio ilikuwa vita yao. Kwa bahati mbaya mimi niliingizwa kwenye huo mtego na mke wako huyu Hanshar ili nimuone Sadania ni mbaya. Abrash akasema, mtego mbaya zaidi ni huu mama, wa kutoa mamlaka yote kwa upande wa mzee Mari. Huoni hiyo ni hatari zaidi? Kwa mimi sitamwachia kwanza Saraya. Akija huyo mzee Mari, mwambie kijana wake ninaye mimi aje azungumze na mimi moja kwa moja. Bi Hasnani aliongea sana kwa hasira hapo, lakini msimamo wa Abrash haukubadilika, ulikuwa vile vile. Bi Hasnani akamwambia, mwanangu, kwa hichi unachokifanya, hii ni vita wenyewe kwa wenyewe. Mimi na baba yako hatuko pamoja na wewe. Tutakuwa tayari hata kumwaga damu ya wenyewe kwa wenyewe kuzuia hasara kubwa itakayotukuta baadaye. Bi Hasnani alinyanyuka na kuondoka zake. Aliporudi kwa mama yake mzee Zainu, wakati anamsimulia, wakati wapo katika mazungumzo, ndipo wakati Bi Hasnani anamsimulia mzee Zainu kile ambacho kilitokea baina yake sambamba na Abrash, ndipo ghafla akaja jini mmoja, mfanyakazi mtiifu katika wafanyakazi wa Bi Hasnan, na alipewa kazi maalum ya kupeleleza wapi alipo Saraya. Hawa majini ni majini wa mpito ambao hawalipwi katika himaya, wanajifanyia kazi kutokana na wanapewa malipo kutokana na kazi wanaoifanya. Hupewa aidha vipande vya dhahabu au vipande vya almasi au kupewa damu wakati mwingine za ngurumbili na kama hivyo, ili waweze kutumikia kazi maalum. Ni kama wale majini ambao walikuwa kule hospitali wakati Sanura na Hanshar wanakwenda kujifungua, walipewa tu kafara ya damu na mchezo ukawa umeishia pale. Sasa na huyu jini ambaye mmoja katika kazi alizopewa, alipewa kwenda kuchunguza wapi alipo Saraya. Akawa amekuja na habari njema kwa Bi Hasnan. Alipofika akasema, salamu mfalme wa himaya yetu, wazee wakongwe na watimiza malengo yetu. Nimekuja hapa kuwapa taarifa njema. Nimegundua wapi alipo Saraya.
Sehemu aliyofungwa Saraya mimi nimeigundua. Bi Hasnani akanyanyuka akamwambia, wapi huko? Nielekeze tafadhali. Yule jini akasema, mama mfalme, mama malkia, umesahau kwamba tunatakiwa tulipwe kwanza ili tuseme mahala ambapo alipo. Bi Hasnani akamwambia askari wake mmoja, askari njoo haraka, lete vipande kadhaa vya dhahabu hapa, tumpe huyo askari, ana habari njema ambayo inaamsha matumaini yangu mapya. Ndipo vikachukua vipande vya dhahabu vya gramu kadhaa kama 200 500, akakabidhiwa yule jini. Akaambiwa, haya haraka, tuambie yuko wapi Saraya? Ndipo jini akasema, niko tayari kuwapeleka mahala alipo na mtamwona. Pale pale Bi Hasnani bila kuchelewa akaita mkuu wa majeshi katika eneo lao, katika anga yao, akamwambia, kusanya askari, tunakwenda mahala kwenye operation maalum. Haya, nikusanyie askari wenye silaha kali, twendeni mahala maalum. Yule askari mkuu wa majeshi alipokusanya kikosi, yule jini alokuja kuleta taarifa akasema, malkia wangu, sidhani kama askari wako watatosha. Akamuuliza, kwa nini? Akamwambia, alipofichwa Saraya kuna ulinzi mkali sana. Bi Hasnani akasema, wala lisikutishe hilo, la msingi ni kumpata tu, wewe ngoja uone kile kitakachoendelea. Kamanda wa majeshi baada ya kumaliza kukusanya majeshi akamwambia, mkuu, niko tayari na askari wangu, nasikiza oda na amri yako. Kwa vyovyote vile tutafanya na tutatii amri yako mpaka tone letu la mwisho la damu. Hawa niwaambie tu wapenzi wafuatiliaji, hawa akina Hasnani hawa ni miongoni mwa majini ambao huwa wakitoa komandi kwa majini lifanyike jambo fulani, ujue hilo jambo majini watalipigania kwa gharama yoyote ile, na hawa ndio wanaowatuma wakati mwingine majini kuja kuleta vurugu katika maisha yetu. Na hata wachawi na wanga na watu wabaya wanapotaka kuleta madhara katika jamii zetu, basi mara kadhaa huongea na majini kama hawa ambao wao wanaweza kuamrisha askari wa kijini. Kumbuka majini na wao ni kama marais katika nchi zetu. Kuna rais afu kuna wakuu wa majeshi. Kwa rais anapotaka kupigana vita huamuru wakuu wa majeshi watoe majeshi waende kupigana, hapigani yeye. Basi ndio Bi Hasnani katika mfumo wake. Na Bi Hasnani ukitaka kumtumia akutumie majeshi, basi kuna namna ya kufanya. We nitafute tu, tutakwambia na utaweza kumfanya Hasnani atume majeshi yaende akavamie sehemu yoyote unaotaka. Tuendelee na kisa chetu. Bi Hasnani alivyotoa oda, majeshi yalionekana na utayari mkubwa sana. Wakasema, kwa vyovyote vile tutaruka juu, tutaenda chini, tutapita baharini, tutapita chini ya ardhi, popote pale, muhimu tutekeleze ombi lako, ewe amri yako, ewe malkia wetu uliye mtukufu. Yalitoka makundi ya majini yaliyopita chini ya ardhi, waliopita juu angani, waliopita baharini, alimradi ilikuwa ni vurugu kubwa. Wakaenda pale pale ambapo alikuwepo huyo malkia, alikuwepo Saraya amehifadhiwa. Wakaenda pale moja kwa moja. Walipofika pale, na kweli ulinzi ulikuwa mkali, si wa kawaida, mpaka yule mkuu wa majeshi akawatazama akasema, nani kaweza kuweka ulinzi kama huu? Huyu mtu atakuwa hana lengo zuri na himaya. Kwa hiyo kuna majeshi nje ya sisi yamejipanga namna hii. Lakini wakiangalia wanaona majeshi wengi ni wageni, yani wametoka katika himaya tofauti tofauti za kijini ziko pale, wengine hawajawahi kuwa askari. Kama utakumbuka, Abrash alikuwa na kikosi chake maalum akiwa pa training kwa ajili ya ulinzi na usalama wake bila kujua mtu yoyote. Alikuwa na majeshi yao ya kando. Ndio haya sasa yamekutwa hapa. Yule kamanda mkuu wa majeshi akawaambia askari wake ya kwamba hebu tusogeni tuzungumze nao. Ndipo akasogea, wakawaambia askari wa Abrash, wakawaambia hivi, sisi tuko hapa tunahitaji kumchukua Saraya na tuko hapa kwa ajili ya amani. Kwa hiyo tunaomba mturuhusu Saraya tuondoke naye. Wale askari wa Abrash wakasema, hapa Amri na oda ni moja tu, tunasubiri amri ya Bwana Abrash, ndo mwenye kuweza kutuamrisha tufanye nini juu ya Saraya. Kinyume na hapo hamwezi kumchukua Saraya. Mkuu wa majeshi akawasogelea kidogo kisha akawaambia, mnasema nini? Mnanifahamu mimi? Kamanda mkuu askari akasema, mnanifahamu mimi? Wale askari wa Saraya, wa Abrash wakasema, tunakujua vizuri, tunakufahamu wewe ni nani, lakini katika kazi yetu na ulinzi wetu hatukutambui wewe ni nani. Ni vyema ukarudisha jeshi lako kabla hapajatokea machafuko. Kamanda mkuu wa Mama Hasnani akarudi nyuma, kisha akasema, askari, ingieni ndani na mtoke na Saraya. Wale askari wa Abrashi hawakuamini jambo lilotokea, vikaanza kupigwa vita vya wenyewe kwa wenyewe, damu nyingi sana ilimwagika, walipigana sana. Hatimaye Saraya alitolewa na kuletwa nje. Mkuu wa majeshi alimtazama akamwambia, pole kijana, tumekuja kukuokoa. Saraya akasema, asante, nashukuru sana. Ndipo akatoka mpaka kwa mama Hasnan. Taarifa ile ikamfikia bwana Abrash. Abrash ilimuudhi sana taarifa ile. Abrash alitoka mbio mbio kwa hasira mpaka kwa mama yake Hasnan, akamwambia, mama, umefanya nini? Yote yaliyotokea hapa nakwambia mama, utalipa. Na hii vita imeanza ya wenyewe kwa wenyewe, nitahakikisha nalipiza kisasi. Sitojali huyu ni mzazi wangu au ni ndugu yangu, lakini nitalipiza kisasi. Baada ya maneno kutupiana hapa na pale Hasnani na mwanawe kwa muda mrefu, ndipo Bi Hasnani akamwambia, Abrash mwanangu, amka kutoka usingizini. Najua kwa sasa uko na changamoto unazozipitia. Kwanza ni kuhusu kupotea kwa askari wako Barrad. Pili, kumpoteza msichana wa Kinguru mbili sambamba na mtoto wako Jinson, si ndio hivyo? Abrash akasema, pamoja na hayo mama, unajua changamoto nilizo nazo. Wewe kama mzazi utakiwa ukae upande wangu, unisaidie. Napitaje katika hili? Wewe ndo kwanza umeenda kuniingiza kwenye maumivu mengine, umenitia hasara na askari wangu. Unajua nimetumia gharama gani kuunda kile kikosi? Unajua Saraya ameniingiza katika hasara kwa kiwango gani? Unajua kwamba huyu mtu atajikuta nani sasa? Kwa nini umefanya hivi na unajua yote hayo? Bi Hasnani akamwambia, sasa sikia mwanangu, nisikize vizuri. Hakuna haja ya kugombana sisi wenyewe kwa wenyewe, bali sasa nguvu kubwa tutaielekeza huko duniani tukawatafute vipenzi vyetu. Umenielewa mwanangu? Abrash alivyosikia vile akashusha pumzi, kisha akasema, mama, una uhakika na hilo kwamba utaungana na mimi katika kuitafuta furaha yangu? Je, utaridhika mimi niendelee kuishi na nguru mbili? Je, utaridhika mimi niishi na mwanangu Jinson? Ni kweli mama unaniahidi hivyo? Bi Hasnani akamtazama Abrash akatabasamu, kisha akasema, umeona wapi mzazi asitamani furaha ya mwanawe? Wakati mwingine sisi wazazi huwa tunakaa upande wa watoto wetu, hata kama watoto wetu wana makosa, lakini ni jukumu letu kulinda heshima na hadhi na furaha ya mtoto. Kwa hiyo basi, na kuahidi hilo ndilo tutakalolifanya. Abrashi akasema, mama, ikiwa ni kweli unayasema hayo kutoka moyoni, mimi niko tayari. Hasnani alikuwa na usemi wake, kila akiongea anasema nisikize, nisikize vizuri sana, tena sikiza vizuri. Akamwambia tena, nisikize, nisikize vizuri sana, tena sikiza vizuri. Jeshi litaondoka hapa, litakwenda huko duniani, tutapita kila kona ya dunia, hatutoacha mahala. Muhimu tujue tu Barad yuko upande gani, hiyo nyumba ama watu waliomdhibiti Baradi, tutaanza na wao, na wao ndo watatuambia wapi alipo Sanura, wapi alipo Jinson. Umenielewa mwanangu? Abrash akasema, mama, nimekuelewa. Kidogo Abrash akashusha pumzi. Abrash akasema, Mama, umeniambia kwamba Hanshar ndiye aliyesababisha mpaka mke wangu Sadania kupoteza maisha, na yeye ndo alopanga mipango mpaka mkashirikiana kumuua. Ni kweli au ulikuwa unaongea vitu tu kwa sababu ya kutekeleza jambo lako? Bi Hasnani akacheka akasema, mwanangu, mimi ni mtu mzima, sina sababu ya kutengeneza uongo uongo. Niko hapa kwa ajili ya kuheshimisha himaya hii. Himaya sisi tumeirithi kutoka mababu zetu pia, mababu ambao wengine wametangulia mbele za haki, wengine hawajiwezi, ni watu wazima, wakatupa sisi kuendeleza jambo hili. Leo ikitokezea himaya ikachukuliwa kiolelaolela tu, hatuwezi kukubaliana na hilo. Nilitumia nguvu zangu nyingi sana kuilinda himaya. Natumai hata wewe mwanangu, katika ufalme wako utakaokuwa nao baadaye, natumai utakuwa kama hivi ambavyo tunafanya sisi. Abrash akamwambia, mama, nimekuelewa, lakini kwa nini unataka kumkabidhi himaya Saraya au Tarik? Huoni kwamba sasa ndo unaiuza mazima hiyo himaya? Hasnani akasema, mwanangu, himaya ilikuwa inarudi mikononi mwako tu. Hao wote ambao wangeweza kuishika himaya tungewafanyia kitu ambacho kingesababisha himaya kurudi tu mikononi mwako. Kwa wewe wala usiwe na wasiwasi, mimi nakuahidi himaya hii itaendelea kuwa nasi. Usimwambie chochote Hanshar, wala usiongee naye chochote kuhusiana haya. Subiri tumalizane kwanza, tuwapate Sanura sambamba na Jinsun. Hapo utaendelea kuishi na mke wako Sanura, utaishi na mtoto wako Jinsun, utabaki na mtoto wako Tarik. Hapo ndo utakuwa mwisho wa Hanshar. Kwa hiyo kwa sasa kuwa makini, usiongee chochote na Hanshar. Abrash akasema, nimekuelewa mama yangu. Kisha Bi Hasnani akasema, sasa nataka wewe na Saraya mukae chini muyazungumze. Saraya akwambie ukweli kuhusiana na mwanao Jinsun, utampataje na itakuwaje, na hapo sisi tutaweka msaada mwingine. Ndio Bi Hasnani akamwita Saraya akasema, Saraya njoo hapa. Saraya alipokuja akamwambia, muombe msamaha Abrash kwa kile ambacho ulichomfanyia. Saraya akasema, mfalme wangu, kiongozi wangu Abrash, na kuomba msamaha. Hasa Abrash akiitwa mfalme wangu, kiongozi wangu, yale maneno yanamuumiza kwa sababu anajua kwamba Saraya anachokifanya anakijua na yuko pale si mtu mzuri. Kwa hiyo ndani ya moyo wa Abrash hapakuwa sawa kuhusiana yeye na Saraya, lakini ilibidi tu aitikie. Akasema sawa, nimekuelewa na mazungumzo na wewe. Akaambia sawa. Ndipo wakatoka Saraya sambamba na Abrash wakaenda katika hema na himaya la Abrash. Sasa walipoingia ndani, kitendo kile kilimstua sana Hanshar alivyoona Saraya sambamba na Abrash wako pamoja. Na jambo usilolijua, Hanshar kuna mambo mengi anayajua katika ile himaya, na anajua kila kitu kwamba Saraya ni nani na ni mtoto wa nani, ameshajua. Na Hanshar uadui wake mkubwa ulikuwa ni yeye na Sadania, yaani hakutaka kabisa familia ya Sadania isogee katika maisha yake. Kwa hiyo Hanshar alikuwa na mipango ya kutaka kumdhuru Saraya, lakini kwa bahati mbaya anamuona sasa ameletwa pale nyumbani. Hanshar aliwapokea, lakini yeye anajua kila kitu, ila bwana Abrash anajua kwamba Hanshar hajui mahusiano ya Saraya na Sadania, na wala anajua kwamba Hanshar haelewi chochote katika kitu kinachoendelea. Abrash akamwambia Saraya, tafadhali tukifika nyumbani usionyeshe chochote kama kuna kitu unakijua, nataka tutuzungumze mimi na wewe. Ndipo alipofika akaingia katika ofisi yake maalum baada ya Hanshar kuwakaribisha. Walipoingia ndipo Abrash akaanza kumhoji Saraya, akamwambia, haya, hebu niambie wewe Mari bin Fatan unajua kama ni baba yako? Saraya akasema, nimejua juzi tu. Mimi nipo kwenye hii himaya nikiwa mdogo sana, na nilikuwa namuita madam, nilikuwa namuita Hasnan ni madam, Na mzee Zainuni nilikuwa nikimwona kama ni baba yangu, japokuwa nilipewa taarifa kwamba wazazi wangu walifariki kitambo sana, lakini nilipokuwa gerezani ndo nilijua ukweli kwamba mimi ni nani uliponiweka gerezani. Kwa mpaka sasa ndo nimetambua kwamba mimi ni nani na babangu ni nani na wewe ni shemeji yangu. Kitu kile kikamshangaza sana Abrash. Abrash akamuuliza, ni nani huyo anayejua habari zote hizo? Saraya akamtazama kisha akamwambia, mkuu, hebu tuendelee kuwa na subira, kila kitu utakijua na kila kitu kitakaa sawa. Kwa sasa tufocus namna ya kumpata Jinson, lakini pia kule katika ulimwengu mimi ninaye msichana wa kinguru mbili vile vile, nilimpenda sana na ndiye niliyempa kazi ya kumlea Jinson. Natamani unisaidie pia na mimi niweze kuwa na msichana wa kinguru mbili niishi naye. Mimi nitapambana kumtafuta Sanura wako na Jinson wako, wewe pambana penzi langu na msichana wa kijini wa kibinadamu. Oh, Sofia, nampenda sana. Alipozungumza vile, Abrash alimtazama kisha akamwambia, ukweli ni kwamba hawa wasichana wa kibinadamu hawa wana utamu wao, wana uzuri wao kuwazidi wasichana wetu wa kijini. Ukweli ni kwamba hata mimi Sanura ni mtu muhimu sana na mhitaji, na nakuahidi ule ukoloni wa kuzuiwa sisi kuwa na mahusiano na nguru mbili, mimi na wewe ndo tutauvunja. Sasa nguvu inaelekezwa duniani kwenda kuwatafuta kwa hali na mali, chochote kitakachokuwa lazima tupambane. Saraya akamwambia, kule duniani kuna namna ya mambo fulani mimi nayajua. Kwa hiyo tukimpata Murafar atatuambia vitu vingi sana, kwa sababu yeye nilimpa kuvaa umbile langu akaenda duniani na anajua vitu vingi sana. Kwa hiyo yeye ndo anaweza akatusaidia kumpata kirahisi mke wako sambamba na mtoto wako. Wakakubaliana Abrash sambamba na Saraya kushirikiana kwenda duniani, lakini wakati wenzao wanataka kwenda kupeleka furaha zao, wao wanaweka mapenzi yao mbele. Sasa majeshi yakaandaliwa kisawasawa ili kuelekea duniani. Majeshi wakati yanapangwa, turudi kidogo tuangalie nako duniani kitu gani kinachoendelea kwa bwana ABALQAASIM. Siku moja ABALQAASIM alikuwa yuko zake msikitini. Kuna msikiti mmoja kule Kigamboni, Dar es Salaam, Buyuni huko. Alikwenda kuswali swalatu Jumaa huko. Alipewa kutoa hutuba ya Ijumaa sambamba na kufanya mazungumzo na Waislamu katika dini yao. Alivyomaliza kuzungumza, ikawa amepanda kwenye gari yake baada ya swala majira ya saa 8 hivi, saa 9 kasoro, anarudi Kigamboni. Sasa wakati anatembea hatua chache tu, mara njiani akamwona mzee mmoja mtu mzima sana amekaa katikati ya barabara, ni kama vile yule mzee anahitaji msaada. Yaani kama ABALQAASIM angekanyaga mafuta kidogo tu, ilibidi amgonge yule mzee. ABALQAASIM akasimamisha gari, akamwambia, mzee unasemaje? Yule mzee akamwambia, naomba unipe lifti kijana, kama unakwenda Kigamboni. ABALQAASIM akamwambia, sawa, ingia. Yule mzee akaingia kwenye gari. Ndipo ABALQAASIM akamwambia, wakati wanaendelea na safari, ABALQAASIM akamwambia, mzee, hivi kwa nini ulisimama katikati ya barabara kuomba lifti? Ukuona ile ni hatari? Je, kama angetokea angekuwa dereva muhuni ambaye anafanya mambo kihuni, si angekugonga? Yule mzee akacheka, kisha akamwambia, hakuna dereva angeweza kuniona. ABALQAASIM akamwambia, hakuna dereva angeweza kukuona kivipi? Mzee akasema, kwa sababu mimi sio mtu mwenye kuonekana, sio kiumbe mwenye kuonekana. ABALQAASIM akasema, unamaanisha nini? Yule mzee akasema, Sheikh, mimi naitwa kuhani mkuu kutokea katika ngome za majini, labda ulielewe hilo. ABALQAASIM alivyosikia vile akapata hofu kidogo, kisha akahisi kama kavamiwa na yule mzee wa kijini.
Mzee akamwambia, usiogope, sijaja kwa ubaya. Wewe unajuana na Malilo na Yusuf Shaha? ABALQAASIM akamtazama kwa mshangao mkubwa. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kuendelea kusubscribe katika chaneli hii ili kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie hutojutia kuwepo kwako hapa, kwa sababu mambo mazuri yanapatikana hapa hapa. Nawakumbusha kwamba tuna dua ya kuchinja safari hii mwezi huu wa 5 tarehe 25 mpaka 26. Hapo tutakuwa na dua kubwa sana ya kufanya kafara, kafara ambayo itawafanya mjisikie amani, mjisikie raha na kuondokana na vita na matatizo ya maadui zenu. Kwa hiyo ukitaka kupata utaratibu, tutafute kwa namba hizi hapa 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Tutafute kwa namba hizo tukupe utaratibu namna gani utaweza kujiunga katika hiyo dua adhimu, dua ambayo tumechoshwa. Kama wewe umechoshwa na vitimbi vya mashetani, kama wewe umechoshwa na wachawi mtaani kwenu, kama wewe umechoshwa na maradhi yasiyokuwa na sababu, kama umechoshwa na ugumu wa maisha, kama umechoshwa na machuma ulete, kama umechoshwa na watoto wako kutokufanya vizuri madarasani na shuleni, kama umechoshwa na magomvi katika ndoa yako, kama umechoshwa kukaa single kwa muda mwingi bila ya kupata mchumba, bila ya kupata mume, bila ya kupata mke, kama umechoshwa kwa muda mrefu bila ya kupata mtoto kwa sababu ya matatizo yanayotokana na wanadamu wenzako ama mashetani, huu ndio wakati wako kuweza kujinasua katika matatizo kama hayo. Piga simu namba hizo, tuma SMS hapo, useme na mimi nataka kujiunga katika dua ya kuchinja, utaona maajabu makubwa. Kwa sasa tupate dua kama ilivyo kawaida yetu. Chukua maji yako, weka karibu na mdomo wako, na sasa inshallah tutapata dua kwa uwezo wa Allah, na Allah atatusaidia kuondokana na matatizo mbalimbali. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi awali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayan, nashtaki dhaifu lhali biamradhi wa fuqdan, taqabbali ya mannani, iwe kun fayakun.
Awali naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayan, nashtaki dhaifu lhali biamradhi wa fuqdan, takabali ya mannani, iwe Dayan, nashtaki dhaifu lhali biamradhi wa fuqdan, takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake, mambo yawe sahlani, ukamjalie na faraja kila wakati ya badani. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie atfali, waondoshee majuto, wawe ni wenye na wali, wapate wengi watoto wenye kheri na akili. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun.
Bustani.
Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, jalia shifaa kwa kila mwenye maradhi, dua inayofaa imfaayo mwenye maradhi, iwe kwake ni shufaa kama sunna na faradhi. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, haraka umwondoke, bila miguu kusaga, hata robo usibaki. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na shetani dua hii muauni, imwondolee na majini hata bila ya ubani, ikawa dhoofu mashetani pande zote mwilini. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na asiye na mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba. Takabali subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye wake wakorofi wafanyie sahali, wawe wapole latufi na tabia za halali, wawe na kheri lukuki na shari wasizijali. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na mume mkali kama pilipili, awe baridi tamami, sio kama bulbuli, aondoe uso wa ndimu, furaha kwa kila hali. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, tujalie mapenzi, tupendane Uislamu, utuondolee ushenzi, tupate nyingi salamu, utujaze nyingi rizi katika Dar es Salaam. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na kimada haraka afunge ndoa, sio lazima kimada. Takabali hii dua, asiharibu kitanda kwa zinaa la uhalua. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na asiye na kazi waijua nia yake, Maisha yake yachuuze, wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na kazi basi malipo ayapate, na cheo kilicho wazi majuto yasimpate, ukampandishe na hadhi yake na heshima aipate. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba kama kuna yoyote katika binadamu au majini anayetaka kutufanyia ubaya, basi huyo umwangamize mithali ya Firauni, na shahada asitimize wala maji kikombeni, ikampalie na pumzi akauke cha ukuni. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na yoyote mwenye kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi, huyo mpige na upanga tangu juu hata chini, umkatekate na mapanga watu wasimbaini, usisimame uganga wala kombe sahanini. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wakijikwaa vidole wasisimame maisha, wakutane na mishare ya moto ziwe zao zimekwisha, na chakula wasikile kwa dhoruba ya kuwatwisha. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, yoyote katika binadamu au majini anayetaka kutufanya ubaya, ya Rabbi, huyo mjaze humura, umlaze kitandani na mwili kumfura miguuni hata kichwani, awe mfano wa chura, apambane na upanga wa dua hii. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, takabal dua hii pande hadi mbinguni, pasiwe kumwokoa adui yetu pande zote duniani, imuingie kama mvua ingiayo mwilini. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wapige fimbo, wavimbishe na matumbo, waadhibu na mapanga kwa kipigo na mafimbo, wavuruge na ubongo, watumbue na utumbo. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Na aliye na ya Rabbi, kila aliye shujaa ambaye anajimakini na aliye na hadaa anayejitia kizani, istimie hata la saa imshukie twaghun. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, yoyote anayetaka kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi, huyo umpunguze umri, umuondoe duniani, wala pasiwe na usiri zikiendelea zamani, aende nyumba ya kaburi tena wiki hii hii iliyo jirani. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kwani wangapi waondoao wenye nyingi tughuyani, wakaacha mali zao na watoto majumbani, wapangue nguo zao maadui kwa himma tuwabaini. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Bihaki awali Abubakari na Umari na Uthmani na Ali wa Haidar na Hasan na Huseini pamoja na muhajirina waliokufa vitani. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Allahumma ij'alna du'ana hadha baina alharfaini baina alkafi wan nun innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Kunywa maji yako, mengine jimwagie mwagie kidogo mwilini mwako, insha Allah Mungu atakujalia, utaondoa matatizo yako. Tukutane katika episodi inayofuata tuone nini kiliendelea. Ahsantum wa jazakumullahu khaira. Suluhu na zawadi ndio mpango wa mjini. Shukran.